Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Ana kanisa linaitwa SCOAN kule Lagos, Nigeria. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, baada tu ya uchaguzi, aliombwa na serikali ya Magufuli aje kwenye sherehe za kumwapisha. TB Joshua akaja Tanzania. Tukazungumza naye sana baada ya uchaguzi, akituuliza jamani, uchaguzi ulikuwaje? Tukamweleza uchaguzi ulivyokuwa, kwamba hii ngoma hii ilikuwa ya kwetu. Akatafuta ushahidi akaupata. Akamwambia Magufuli, siwezi kuja kwenye sherehe za kukuapisha kwa sababu hukuingia kwenye kijicho kwa haki. CCM na serikali yao hawakuamini. Wakati wanamwapisha Magufuli uwanja wa ndege, amini uwanja wa Taifa, TB Joshua akaenda ndege, kupanda ndege yake uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, akarudi Lagos. Tangu wakati huo akawa rafiki yangu. Nimekwenda kwake mara kadhaa Nigeria, amenialika, tumesali wote, ameombea sana nchi hii. Alikuwa na mapenzi makubwa na Tanzania, hata binti yake mkubwa ameolewa na kijana wa Kitanzania mwezi uliopita tu. Jana yule alikuwa mtu mwema sana, Mungu amechukua roho yake. TB Joshua alikuwa ananiambia siku zote, nchi yenu ni nchi nzuri, lindeni chama chenu, zamu yenu inakuja. Kama sio wakati wa uongozi wako utakuwa uongozi wa wengine, lakini Chadema ndicho chama ambacho sisi kwa wana maombi tunakiona kina baraka za Mungu. Na kweli ukiangalia Chadema tumepitia mambo mangapi, lakini leo bado tumesimama. Sio nguvu ya Mbowe, ni nguvu ya Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake TB Joshua mahali pema peponi. Jambo ambalo ni dhahiri limejidhihirisha kwa Watanzania walio wengi wa vyama vyote, bila kujali ni wa Chama cha Mapinduzi ama ni upinzani, ni kwamba sisi kama taifa katika kujenga umoja wetu lazima tuwe na uwezo wa kisheria, wa kikatiba kumthibiti Mtanzania yeyote yeyote awaye kutoka chama chochote kiwacho asiweze kuligeuza taifa hili kama mali yake binafsi. Watu wakaumia, watu wakateseka, watu wakajuta, roho za watu zikabubujika damu. Tuhakikishe maisha tuliyopitia kwa miaka 5 hayarejei tena katika historia ya taifa hili. Iwe ni haramu na kamwe isiwepo tena kuruhusu kiongozi yeyote aweze kutaabisha watu milioni 60 wa taifa hili, aidha kwa nia yake binafsi au ya chama chake. Hata angekuwa ni rais wa Chadema asiruhusiwe tena akawa juu ya sheria za nchi yetu. Kiongozi yeyote atakayepewa dhamana ya kuwaongoza Watanzania aweze kuthibitiwa na katiba, aweze kuthibitiwa na mamlaka nyingine ndani ya nchi, ili taifa hili lisirudie tulichokipitia kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo leo nakuja Tabora kuwapa pole na kuhamasisha viongozi na wanachama wenzetu wa Chadema na hata wasio wa Chadema namna ya kulipanga upya taifa letu kuendana na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao mmehudhuria mahali hapa, na hii ni sehemu ya ziara yetu ya mzunguko wa nchi nzima. Ni kweli kama alivyozungumza viongozi waliotangulia, leo tuliwajibika kuwa Dodoma, lakini kwa sababu mbalimbali kikao chetu jana hakikuweza kufanyika, basi tukaona tukifanye leo ili tusiiache Tabora nyuma. Tabora iwe sehemu ya ujumbe ambao tunaueneza katika taifa zima, kuliandaa taifa letu kwa awamu mpya ya utawala ulio bora, ulio na utengamano, ulio na mshikamano, Usio na maumivu kwa yeyote. Na niwaambie wanachadema wenzangu, hatupiganii uongozi wa nchi hii kwa sababu tunatamani madaraka. Tunapigania uongozi wenye haki na wenye haki kwa watu wote. Hatupiganii nafasi ya uongozi ili tukalipize kisasi kwa Chama cha Mapinduzi. Tunataka uongozi wa nchi yetu tukasimamie sera bora za Chadema, tukatambulishe uongozi unaojali haki kwa watu wote, uongozi unaomwogopa Mwenyezi Mungu, uongozi wa kurejesha furaha, matumaini na ari kwa wananchi wetu wote, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila mbalimbali. Hatukusudii kujenga chama cha ukabila, wala katika karne hii hatutegemei tuone chama cha ukabila. Ukabila ni ushamba. Ukiona mtu yeyote anaendekeza siasa za ukabila, huyu ni mtu mufilis ambaye hajui kwamba binadamu katika dunia ya leo ya kidijitali, dunia yote iko kiganjani. Dunia ya leo huwezi kusema mimi ni Mtanzania nijitenge na dunia. Leo tunatumia wote simu za mkononi, dunia ya kidijitali. Tanzania hatujawahi kuunda simu hata moja. Hizi simu zimeundwa na mataifa mengine, lakini zinaunganisha dunia nzima. Hali kadhalika sisi kama wanachadema, sisi kama Watanzania, tuna wajibu wa kujiona kwamba ni sehemu ya jamii ya kimataifa. Tujenge mahusiano mema ndani mwetu, kisha tujenge mahusiano mema na mataifa ya jirani, na hatimaye dunia nzima tukashirikiane pamoja, kwani dunia siku hizi ni kijiji. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tabora, tumekuja hapa kama sehemu ya msafara wetu nchi nzima. Nitajitahidi nizungumze kwa kifupi iwezekanavyo, ili katika awamu ya pili ya hotuba yangu kwa siku ya leo tuende kwenye mambo yetu ya ndani, mambo ya kazi. Wana Tabora wenzetu, Tabora ni mkoa wa kihistoria, na unapozungumza kwa lugha ya Kiingereza wanaita struggle, ama kwa lugha ya Kiswahili struggle ni harakati. Tabora, hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisoma Tabora. Kwa hiyo Tabora ni mkoa wenye historia ya mapambano. Wako machifu zetu tangu kina Mzee Mirambo, kina Isike, wote wale wametokea Tabora. Wako waasisi wa mageuzi nchi hii kina Mzee Fundikira wametokea Tabora. Wako kina Kasanga Tumbo wametokea Tabora. Kwa hiyo mji huu ama mkoa huu wa Tabora una historia ya kuzalisha wapambanaji kihistoria katika taifa letu. Lakini Tabora ya leo ukiangalia ni nani kina Mirambo wapya wa Tabora, ukiwatafuta kina Isike wapya wa Tabora, kina Nyerere wapya wa Tabora, huwaoni. Tabora ni mkoa ambao una majimbo ya uchaguzi 12. Tangu tumeanza vyama vingi sasa ni takriban miaka 30. Mkoa huu umeweza kuzalisha mbunge mmoja tu kutoka upinzani kwa kipindi cha miaka 5, Mama Magdalena Sakaya ambaye alikuwa mbunge wa Kaliua. Lakini ukijiuliza imekuwaje kwamba hakuna manispaa yoyote ya mkoa wa Tabora imeshakuwa upinzani? Ninapotoka Mwanza, kabla sijafika hapa, tumepita ziara yetu imepita mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha, tumekwenda Shinyanga, tumekwenda Mara, tumekwenda Simiyu, tumekwenda Mwanza, Geita, Kagera, Kigoma, leo tuko Tabora.